Yes, mimi naitwa Kasamalu, mbele yangu niko na Bin Laden. By the way, ni uchambuzi wa hiki ambacho kinaendelea kuhusu kesi ya P Diddy nchini Marekani. Wasanii wengi wamezungumza ikiwemo 50 Cent kutokea nchini Marekani kwamba anadai kwamba P Diddy alikuwa na namna ya kuwapenda wanaume wenzake. Yaani kuna masuala kwamba si kuwaita juu, kuwapaka mafuta nini, a lot of things tumevisikia. Sasa alichozungumza 50 Cent ni kweli kwamba P Diddy alifanya hivyo kwa ajili ya mambo ya Illuminati, Freemason. Sasa huyu Bin Laden ni mtaalamu wa majini na kujua baadhi ya siri ambazo watu wengi kwenye macho ya kawaida huwa hatuzioni ama hatuzifahamu. Bin Laden, kwema?
Kwema kabisa kaka.
Uko poa?
Alhamdulillah niko salama kabisa.
Mimi yani tumekuwa ni watu ambao tunapiga sana story nje ya kamera hata ndani ya kamera. So hata even leo ilikuwa ni ghafla ghafla hii simu ya kukufuata hapa ulipo. Unafahamu vitu vingi kuhusu majini na unafahamu baadhi ya siri za Freemason ambazo wao wenyewe wameamua kuziweka kwenye public. Ziko ambazo wameamua kuzifanya siri ambazo hakuna binadamu anazifahamu wa kawaida. Kuna uhusiano gani wa kile ambacho alizungumza 50 Cent kwamba maybe P Diddy alikuwa anapenda na mwenzake kwa sababu ya nguvu za kigiza? Je, kuna uhalisia wote wa Freemason kutaka nguvu za kigiza? Ni mtu ile ana nguvu za kigiza lazima afanye baadhi ya vitu vya ufuska, maybe kutamani na mwenzake nini?
Kwanza kabisa hivyo vitu vina mahusiano asilimia, unajua nini? Sauti. Yaani vitu vina mahusiano asilimia kama 95 au 100, kwa sababu ukiingia katika makubaliano ya viumbe au makubaliano ya majini ambao kuna majini wakubwa, wale wakubwa kuna Satanachia, kina hao Lucifer, kuna wengi ambao hao au hauwezi kuingia au hauwezi kuwa mkubwa, hauwezi kuwa maarufu pasina kukubali masharti yao. Na masharti ya majini wengi wakubwa ni kumwasi Mungu. Sawa, ikiwa haumuasi Mungu, wao hauwezi kukubali katika masharti yao. Ili uwe mkubwa, ili ung'ae duniani, ili ujulikane na uwe na mvuto mkubwa, lazima ukubaliane na matakwa yao ambayo ya kumwasi Mungu. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kinazungumziwa lazima kina asilimia 100 ya 100 au 99.
So ukweli uko vipi? Kuna nguvu ambayo ipo yote ya watu kufanya mapenzi ya jinsia moja, that's why kunaona kuna baadhi ya mataifa yenye nguvu na promote hivyo vitu.
Ukweli wake upo hivi. Mfano kuna majini hao wakubwa ambao wakina Lucifer, ambao labda wakina Astaroth, wakina Satanachia, wakina Lucifer Fokale, ili uingie katika makundi yao lazima umwasi Mungu. Sasa ukweli unaingia kwa namna gani? Yaani kwamba ili mfano nakwambia mimi nitakugea umaarufu, nitakugea kila kitu, wewe utanipa nini? Sawa? Mfano labda anakwambia iko unachonipa, sawa? Mimi nataka ufanye kitu fulani, mimi nitakugea mara 100 iko unachokitaka. Wewe atakugea baadhi ya masharti, atakwambia kuchinja, sawa? Kafara za watu, sawa? Atakugea na yale ambayo mengine. Labda mfano kuna kiumbe kimoja kinaitwa Sarikh. Sarikh huyu ni mtoto wa Ibilisi kabisa.
Yaani mwanae kabisa wa kumzaa.
Mtoto wa Ibilisi kabisa. Sarikh yeye alikuwa anamuita, atakuja nao makubaliano kama hayo. Ibilisi, mtoto wa Ibilisi, yeye tayari ameshamwasi Mungu. Kwa hiyo atapokuja anakwambia, mimi wewe masharti yangu ni 1 2 3. La kwanza ni kumuingilia labda mwanaume mwenzako kinyume, na ndio maana watu wengi wanaofanya wamekuwa wengi baada ya kujua hizo siri zilizojificha. Kwa hiyo ukweli wake upo asilimia nyingi, kwa sababu hilo jambo ni kweli wanafanya kwa ajili ya makubaliano na matakwa ya majini yao. Yaani kama ni kafara ya majini wao, ili uongezeke kitu lazima ufike. Na yeye mpaka watu wakaja wakajua tayari mpaka leo hii hiyo siri imevunjika. Lakini uhalisia kuna ukweli, au ni makubaliano kati ya majini, makubaliano kati ya Mafreemason na yeye mwenyewe.
So ni miongoni mwa hayo mambo. Je, kuna uhalisia wote? Kuna baadhi ya watu wanasema P Diddy sawa alikuwa ni Illuminati kama anavyosema na jamaa anaitwa 50 Cent amini kwamba ni Illuminati. Inawezekana wote Illuminati ukiwazingua na wanajaribu kukuangusha kwenye haya mechi, kwa sababu tumesikia stories za kina nani huyu mchezaji pop maarufu duniani Michael, I mean tumesikia stories zake kwamba anataka kumwangusha. Wakina Bob Marley walienda kinyume na matakwa yao. So inawezekana hawa watu kweli ukienda na kinyume nao huwa wanataka kukupiga bakora uanguke.
Angalia, ngoja nikugee siri moja. Sisi katika yaani kuna majini yamegawanyika mara mbili, sawa? Kuna serikali ya majini kwa majini na serikali ya majini kwa binadamu, sawa sawa? Kwa hiyo majini kawaida sisi hawakuja kwa ajili ya kutufanya sisi tufanye mema. Yaani majini Mwenyezi Mungu ameyaumba kwa kuyaficha, kwa sababu wao wapo rahisi sana kumwasi Mungu. Kwanza wanajua siri zilizojificha. Pili, hawawezi kukupa chochote bila makubaliano. Yaani haitokuja kutokea jini yoyote akakupa chochote bila makubaliano. Hiyo haitokuja kutokea na haipo. Wanalimu kwa sababu majini wao masharti yao wanasema Ikitokea tumekupa hiki unachokitaka, utaweza kufanya hivyo unavyotaka? Ahadi yako ni ipi? Jini hata ukitaka kumuita huwezi kumwambia nakuomba uniletee kitu fulani, unasema nataka uniletee kitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kama ikitokea umekataa amri zao, wewe kuharibikia maisha ni dakika moja.
Vuruga vuruga.
Ni dakika moja huwa unakuwa muflis kabisa, unakuwa hauna chochote na hakuna mtu anaweza kukufanya urudi tena zaidi ya yeye mwenyewe, labda uanze kuita kwa njia nyingine, kwa sababu kuna njia nyingi za kuingia makubaliano na hawa, lakini wakikushusha unashuka sana, sio kidogo.
Chochote. So inawezekana P Diddy anapitia anguko la hivyo kama anavyosema kina 50% kwamba 50% I mean kwamba ni kwenda kinyume na hawa walimtumia Illuminati.
Yaani kabla ili vuguvugu kutokea, mimi ninachoamini, kwa sababu mimi elimu ya viumbe naielewa, yaani kabla masuala yao kujulikana, yeye alikiuka masharti. Asingekiuka masharti hata leo hii nyinyi msingejua kwamba kama anayo mafuta na makorokoro yote. Yaani kwamba alikiuka masharti kabla ikaja ikajulikana. Sasa ninyi mnakuja kujua sasa hizi yeye alikiuka masharti muda mrefu. Kwa sasa ni kama tayari wanaanza kumharibia maisha yake taratibu. Yaani ubaya wa Freemason au hawa Malusifa maviumbe ambao wengine wanamuita Oya, Ocha, Chameleon au ukikiuka tu. Yaani vuguvugu lake lilianza mapema, sasa hivi ndio watu wanaanza kulijua. Kwa hiyo mapema alivuruga na wao wakaja kumharibia future yake. Kwa majini wapo hivyo na wanaishi hivyo na wataendelea kuishi hivyo.
Kuna watu wanasema pengine hata baadhi ya mataifa makubwa duniani yanashirikiana na hao watu, ambayo inakuwa ni rahisi kucontrol baadhi ya vitu duniani.
Nikupe siri moja. Unajua mfano tukimzungumzia labda Lucifer. Lucifer yeye ana watumishi wake milioni 6. Yaani hao ni watumishi wake. Majini wenzake ni milioni 6. Ni kama sisi tunasema ni vijakazi wake. Sawa. Katika kila kijakazi kuna sampuli, mfano wale wa Nigeria wana jini wanamwabudu wanamuita Osani. Kuna baadhi ya madhehebu Mayahudi wana majini wanaoita au wengine wakina Satanachia, wakina Lucifugi na Fokale, hao ndio huwa wanaamuru. Kwa hiyo wengi wanaamuru viumbe kucontrol maisha kirahisi. Na wapo watu wanajua hii elimu kiundani wanapata vitu kirahisi. Sawa. Kwa hiyo jamii nyingi ambao wengi wanaotoboa ambao wanafanikiwa katika maisha yao huwa ni sampuli ya kuamuru hao majini. Yaani ni hivyo. Hakuna mtu yeyote ambaye utamsikia saa hizi na kesho akawa maarufu pasina kupita hiyo njia.
Hata ambao tunao hapa Tanzania basi.
Wengi, yani ni wengi ambao wanafanya hiyo njia. Yaani wengi wameona ni njia ambayo kupata kirahisi, kwa sababu sisi ukija kimungu huku lazima uwe na subra, utapata lakini uwe na subra. Na nini, kwa watu wanapita hiyo na yote kwenye kufanya hiko kitu basi lazima awe hana hofu na yeye mwenyewe anakuwa jasiri kupita kawaida.
Sawa, tukiema kwa P Diddy. Na P Diddy je, anaweza kuomba msamaha Lucifer akamsamehe, akamsafisha tena?
Ataomba msamaha, atasamehewa, lakini pia kuna hati yake ya kutorudi kama mwanzo. Yeye anaweza akarudi kiuchumi, lakini pia akawa hayupo tena kama mwanzo. Labda baada ya kuomba msamaha, kama atakubali masharti makubwa zaidi ya hayo ambayo anayafanya, ndio anaweza akapanda tena cheo na akarudi tena kama mwanzo. Ila ni kazi kubwa sana kuifanya hiyo kitu.
Ndio.
Ni ngumu, yani ni kitu kigumu sana, kwa sababu majini na sisi tofauti. Sisi kuweza kumwomba mtu msamaha anaweza kukubali, ila majini wao wanatumia muda mrefu sana kukubali msamaha wako.
Unajifikiria sana.
Muda mrefu sana.
Hivi ni kweli hapa tunapoishi hapa tulipo sasa kuna majini, ni kweli?
Majini wamegawanyika sehemu nyingi, yani majini yapo kila sehemu. Mfano, yani kuna majini yapo ndani, kuna majini yapo baharini, kuna majini yapo kwenye miti mikubwa, kuna majini yapo tu angani. Mfano kama jini mmoja anaitwa Maimuna Sihabi, Maimuna Sihabi ambaye anaitwa Maimuna Mawingu, kuna Maimuna Turabi, au anakaa sehemu yoyote na kila sehemu. Lakini pia kama utamuita jini atakaa pale anapotaka kukaa. Kwa kuwa kuna masharti maalum ya kuwaita hao viumbe.
Kuna majini kweli yanatengenezwa yanakaa kwenye chupa.
Au ni majini, yani bila shaka kabisa. Watu wa zamani walikuwa wanatumia ile miti mirefu ambao katika ile miti juu yake kuna mti mwingine. Tunaviita wanaziita kuna sigiri, kuna wengine wanaita kuna namna wanaiita ambayo ipo juu ya mti. Wanakiita kizimba, kinakaa juu au kinaita pangaa. Inakaa juu, inatengenezwa na damu, kama ni jogoo, kama ni mbuzi. Mfano kama wengi wanamuita Lucifer, huwa wanatumia kichwa cha mbuzi, beberu ule ambao mwenye harufu ile ya mbuzi. Wanatengeneza namna, kuna namna wanatengeneza baadhi ya mishumaa wanamuita, kisha wanamwamuru. Kwa hiyo majini wapo wengi kwenye chupa, na wale wakubwa huwa wanakaa kwenye vyumba vyenye kiza, kwa sababu jini huwezi kumuita kwenye chumba chenye mwanga cha aina yoyote, huwezi akaja.
Na una uwezo wa kutoa majini kwa sababu nasikia tu kwamba mashehe mnatangazaga wakati mwingine mnatoa majini alafu mnakuwa mnazingua majini na narudi kwa muda kadhaa anakuwa hayatoki moja kwa moja. Kwa kweli imekaa vipi?
Kuna majini wengi ambao wanawaathiri watu. Kuna jini mmoja sio kwamba mashehe wanapenda kurudisha. Kwa jini mmoja tu toyara. Toyara na kawaida ukimuita au akiingia katika mwili wa mtu, sawa? Kama haujaweza kumfunga huyo mtu, sawa? Atamrudia. Toyara, maana toyara ni Kiarabu, Kiswahili anasema ni kuruka. Kwa hiyo toyara na kawaida ya kuruka na kuingia. Unaweza mfano akaja mgonjwa hapa saizi, ukamtibia akamwambia nilipotoka hapo nimepona, nilipokuwa hapo nilikuwa nasikia mabadiliko nimepona. Alifika kwao anarudi tena vile vile. Kwa hiyo toyara sio mganga anapenda kumrudisha. Ndio mwingine toyara anarudi mwenyewe. Na kuna baadhi ya waganga wanarudisha baada ya makubaliano na mtu na mtu kwa sio yale ambayo walifikia. Sawa sawa. Kwa wanarudisha kwa ajili kama ya kumkomoa muhusika. Majini wanatoka, ila kama hujawafunga hawawezi kutoka.
Ushakuonana na jini wewe?
Mimi nipo siku nitakugea story yangu vizuri sana utanielewa.
Na hiyo tuambie in short, ushakuonana na jini
Mimi nimeanza kuona majini nikiwa mdogo sana kuliko kawaida.
akiwa katika maumbile ya binadamu?
Mara kwanza wakuja bila mimi kutaka, baadaye mimi ndo nikawa nataka na waita. Na mpaka leo hii nafanya sana.
Acha masiara
Nani nafanya sana.
unawaita,
Yaani nikitulia nafanya sana.
unawaamuru.
Jini sio muombi, jini anaamuriwa, ndio maana anasema nataka uniletee, sio na kuomba, jini haombi, unafanya kwa kumtakia yeye, kwa kulazimisha.
Sawa, nataka nimalize na hili la mwisho. Kuna mwana mitandao mkubwa anaitwa Chief Godlove, by the way. Huwa anachinja sana ng'ombe nini, anatoa sana sadaka za nyama. Kuna siri kwenye kuchinja ng'ombe na kutoa sadaka?
Ili ufanikiwe lazima urudishe kile ambacho Mungu amekupa. Sawa? Kama ni Mungu au kile ambacho unachokiabudu, kwa sababu wengine wanaabudu sana majini. Sasa kama nilivyokuambia, kwa nini watu wanachinja? Kuna baadhi ya watu wanafanya kwa ajili ya Mungu, kafara kwa ajili ya Mungu, hii imeamrishwa katika dini. Alafu kuna wengine huwa ukiwachunguza wanafanya kwa ajili ya matakwa yao, sio kwa ajili ya Mungu. Hawa wanaofanya kwa ajili ya matakwa yao huwa wanafanya kwa ajili ya kafara ya majini wao. Kwa hiyo ikitokea mtu anafanya kwa ajili ya majini yake, yeye huyu inakuwa ni kafara ya majini yake.
Okay. Sawa.
Anakuwa anafanya kwa ajili, kwa sababu jini mara nyingi anakula damu, sawa, moshi, wengine wanakula mifupa. Kwa hiyo mtu anafanya kuchinja damu ile kwa ajili ya kuwagea sadaka wale majini wake.
Sawa. Kuna kitu ambacho nimekuuliza sijakuuliza?
Sawa sawa, tayari.